Katika madhabahu hii kwa kufungua. Shukuru pia viongozi wengine wa makanisa kama wapo. Mungu awabariki sana. Mungu awape wiki njema wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa sauti tena amen. Aliyesimama hapa anaitwa Freddy, aliyekaa pale anaitwa Joshua. Na tumepokewa vizuri tangu jana na tumelala vizuri. Tunayo nguvu ya kufanya kazi. Tunatamani kujua nyakati tunazoziishi ni za aina gani. Amen. Pia kuyajua mambo ambayo yameandikwa kulingana na mambo tunayoyaona, tuweze kufahamu, je, kanisa liko katika wakati gani? Amen. Mimi ni mwenyeji wa Arusha, nina mke na watoto, na Mungu ametubarikia. Tuko pale Arusha. Huduma yetu inaitwa House of Abraham au Beit Abraham. Makao yake yako Jerusalem. Dogo nina asili ya Israel kama mzawa, na Mungu ametubariki. Japo nimeishi Tanzania muda mrefu, wazazi wangu walikuja 1961 kwa ajili ya kujifunza Kiswahili, na wakafikia mahali wakawa walimu pia wa Kiswahili hapa hapa Tanzania. Lakini mwaka wa 70, 67, 73 kukatokea shida, walirudi nyumbani. Na mimi nilirudi Tanzania mwaka 79. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kwamba tutaenda kujifunza na wote hapa tunamwamini Yesu. Amen. Unayemwamini Yesu sema amen. Kuna mambo mengi nitakayoyafunua na ninaweza nikaeleza, lakini lazima nianze na siri moja wapo. Biblia ni kitabu kilicho na mambo mengi ya mafumbo. Biblia ni kitabu japo kinasomeka kwa lugha za kila kabila, lakini vitu vingi vimo mle ndani haviwezi kusomeka kwa akili tu za kibinadamu bila yeye mwenyewe kutufundisha, bila Roho mwenyewe. Amen. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unasoma kitu usikielewe kwa kipindi kirefu tu, ukajikuta mbona ninasoma mahali pale kila wakati lakini sielewi. Au ukafikiri unaelewa, akaja mwingine akaongea, alafu ukashangaa alichokuonyesha. Amen. Kwa hiyo ni kitabu chenye siri, na Mungu ameruhusu kwenye nyakati za mwisho, kwenye siku hizi tunazoziishi, zile siri zipate kujulikana, na hasa ukizingatia mambo yapatikanayo kwa habari ya kanisa na unyakuo na Israeli na kanisa. Amen. Mambo haya yalikuwa yamefichika sana, na yalikuwa hata yakisomeka saa nyingine unaboeka kama huna mwalimu au Holy Spirit wa kukufundisha, huwezi kuelewa. Mara nyingine hata Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake mpaka wanamuuliza, mwalimu, mbona unaongea maneno haya kwa mithali? Kwa nini usiseme haya mambo waziwazi? Haleluya. Na hasa ukizingatia kwa habari ya kurudi kwake kulichukua kanisa, amelionyesha lile jambo ni siri sana. Samahani, amelionyesha ni siri kabisa. Siku atakayokuja ameongea mahali akionyesha kuja kwake mwana wa Adam kwa ajili ya kulinyakua kanisa, hakuna ajuaye. Akalisisitiza akasema hata malaika wala mwana hajui. Sasa ukishaona ile lugha ni nzito kidogo. Amen. Mpaka sisi wana theolojia, wasomi wa vitabu tuliojifunza kusoma maandiko, mara nyingine hata tunajaribu kupekecha maandiko tuiangalie, tunaogopa kusema anakuja lini. Amen. Kila mhubiri anayefikia kutamani kusema anarudi lini, kuna mahali anakosea. Amen.
Tunakosea mara nyingi, na kukosea si vibaya, unaweza kukosea baadaye ukajirekebisha. Maana hata kwenye mahubiri tunayohubiri mara nyingi, kawaida tu, acha mbali ya kurudi kwa Yesu, mahubiri mengi ukiwa ni wewe ni mhubiri, umejifunza kuhubiri, umekuwa mhubiri labda miaka 5, 6, 10. Ukijisikiliza mahubiri uliyoyahubiri miaka hiyo na leo, utasema mengi nimekosea. Amen. Kwa sababu kila siku mtu anakuwa ni mwanafunzi. Anajifunza, anajifunza, na hatujafika mahali pa mwisho. Hakuna mtu aliyefika mahali anajua kila kitu. Kwa hiyo siku zote sisi ni wanafunzi. Amen. Na hatuchoke kuwa wanafunzi, na ndio maana tumekaa kwenye viti namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi wa Biblia ndio wajibu ambao Yesu alitupa, kwamba ukawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tukubaliane hapa. Amen. Tujifunze. Lakini pia kujifunza kunaongeza hatua zetu za maisha ya kiroho. Kukuza imani. Amen. Maana imani ni mbegu inayopandwa, inaota, inakuwa. Ikikua imani ikiwa kama mbegu ya haradali, inakuwa ikipandwa. Amen. Inaweza ikakomaa ikawa mti mkubwa, Biblia inasema. Sema amen, amen. Inakomaa inakuwa mti, ndege wanakuja wanaweka viota pale, na wengine wanakaa chini ya kivuli. Ni imani. Sasa imani ni wingi wa maarifa yako kwenye kile ulichokisikia ukakielewa. Maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Amen. Neno kusikia maana yake huja kwa kujifunza. Lugha mtu aliyetumia, maneno aliyoyatumia, na kama alikuwa na vitu alivyovionyesha, vinatengeneza imani kuzaliwa, kukua na kumpa mtu matunda. Sasa hata haya mambo ya kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu iko kwenye aina mbili ya lugha. Amen. Kurudi kwa Yesu iko kwenye lugha ya Agano la Kale na lugha ya Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale, kila kitu kwenye Agano la Kale kumuhusu Yesu kurudi, au tuseme kuanzia kuja kwake, kuzaliwa, kuishi duniani, kufa na kufufuka, kulikuwa kumenenwa. Kupaa na kukaa katika kiti chake cha enzi ilinenwa, lakini ilifungwa. Amen. Kwa hiyo kufungwa kwenyewe ni kuruhusiwa kusoma, lakini msielewe. Amen. Kwa nini tusielewe? Kwa sababu wakati wa kufunuliwa kwake ulikuwa bado. Ndio maana Waisraeli hawakumjua Yesu kama tulivyotazamia. Luka 18 na kuonyesha hiyo mfano mmoja wapo. Sema amen, amen. Luka 18 ina lugha hii. Hebu nionyeshe huo mfano, mstari wa 31. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Luka 18:31. Nachukua tu mfano mrahisi. Hata sisi hapa waliopo hii lugha hatujawahi kuielewa. Inasema hivi: akawachukua wale tenashara, akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kuna mambo yaliyoandikiwa yako kwenye vitabu vya manabii. Amen. Yalikuwa hayajatimizwa, yanaenda kutimizwa. Amen. Anasema hivi, kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, watamfanyia dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, Kisha watamua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo. Yesu yuko na wao, anawaambia waziwazi, lakini hawaelewi. Amen. Na ni maneno yaliyonenwa kwenye vitabu vya manabii. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo yalifungwa, hawaelewi hata kidogo. Biblia inasema hata kidogo. Anasema hivi, Biblia inasema na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa Agano la Kale. Bwana asifiwe. Hata sasa hii naamini ili andiko baadhi yenu hapa hamjawahi kulielewa. Hamjawahi kulielewa. Bwana asifiwe. Ukitaka kuamini hujawahi kulielewa, nikuulize swali kwenye ile andiko. Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu alisulubiwa na alikufa na waliomsulubisha ni watu wa Morogoro? Watu wa Morogoro. Ha? Wengine mbona wanaona shaka? Niulize basi swali vizuri. Wangapi wanakubali Yesu hakusulubiwa na Wayahudi? Hakusulubiwa na Wayahudi. Wa mataifa. Waliomtemea mate Yesu ni nani? Si nyie Yesu mnasemaga kwamba Wayahudi walimpiga Yesu. Sisi hatujawahi. Nyie ndio mmemtesa yeye. Lakini mnatusingiziaga sisi. Mgeukie jirani yako mwambie ni wewe ulimpiga Yesu. Si mnaona hili neno limefichwa? Biblia inasema atatiwa mikononi mwa Luguru na Wasambaa wa mataifa. Si ndio nyie mliokuwa ambao sio Wayahudi? Jamani, kwani nyie ni Wayahudi? Msijisingizie, nyie sio Wayahudi. Wako pale Yerusalemu Wayahudi. Amen. Tunaenda sawa kanisa? Swali namba 2. Kwa nini Yesu apelekwe kwa mataifa? Wengi hawajawahi kugundua. Kwa nini wa mataifa wampige mijeledi, wamdhihaki, wamtemee mate, kisha wamsulubishe na kumua? Kwa nini? Na usipokuwa na ile neno kulijua, hata wokovu ule ulionao haujauelewa bado. Ndio maana katika eneo letu la imani utajikuta majaribu na vita ni sehemu ya maisha yako. Na ukishaona hivyo utatangaza tu majaribu ni sehemu na vita ni sehemu, kwa sababu hujui ile andiko hata kidogo. Ungelijua tu faida ya Yesu Wayahudi wamekuletea mkononi mwako. Amen. Ukajua faida ya kutemewa kwake mate, kupigwa, kusulubiwa, kuletwa na Wayahudi kwenu. Mimi siamini mngelikuwa maskini tena kama mngelijua. Lakini nafikiri hilo sasa nalo kanisa halijajua. Tunaimba kwenye hizi sikukuu za Pasaka, na Pasaka inakuja kesho kutwa. Mtaimba tu Yuda alimsaliti Yesu. Mtaimba walimchagua Baraba wakamkataa Yesu. Si ni kweli? Na kumchagua Baraba kulikuwa na kosa gani? Geukia jirani yako, kuna kosa gani kumchagua Baraba? Wewe ungemchagua nani afe? Wangapi wangemchagua Baraba? Wangapi wangemchagua Yesu afe? Si unaona, huwezi kuona faida kwa haraka. Amen. Kwa sababu ni vitu vimefichwa. Amen. Vikiwa vimefunuliwa, Biblia inasema hivi, wafalme au watawala wa dunia hiyo kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa kuwa hawakujua, walifichwa, walibidi wamsulubishe. Amen. Lakini pia Baraba kuachiliwa ni faida. Amen. Sio kwa hasara. Maana Baraba ni nani? Ni wewe. Sasa kama hujajijua wewe ndio uliokuwa unatakiwa ufe kwa dhambi zako na makosa yako. Sasa ameletwa Mwokozi, wewe uachiliwe, uwekwe huru tena, uwe huru kweli kweli, usikamatwe tena. Amen. Utaona tu waliokuwa wamemuua Yesu walikosea. Hawa watu kabisa hawana ufahamu. Sasa bora afe Baraba au Yesu? Amekufa Yesu, tumeokolewa. Sema amen, amen.
Wangapi wanakubali Yesu amekufa kwa ajili yetu tumeokolewa? Okay, unakubali ulikuwa ni mwenye dhambi, si ndio? Na amekufa kwa ajili ya mwenye dhambi. Na mwenye dhambi mmoja wapo ni sasa kama anatangaziwa Baraba aachiwe huru, Yesu asulubiwe, maana yake wewe umempata aliyekuja kwa ajili yako. Tunakubaliana eh? Okay, tuchukue mfano mwingine. Abrahamu alitaka kumchinja mwanawe Isaka. Si ni kweli? Moyo wa Abrahamu, niulize tu swali, ulikuwa unajuaje kwamba Mungu ataleta kondoo? Hakujua. Abrahamu alimsikia Mungu waziwazi kabisa, na akachukua na kisu, akachukua na kuni, akachukua na kila kitu, na akaenda na akachukua na kamba ya kumfunga mwanaye kabisa. Amen. Hata Sara mkewe hakujua baba huyu anaenda chinja mwanaye. Lakini mazungumzo yaliyotokea kati ya Baraba na Abrahamu na Isaka, mazungumzo ndio yaliyoleta wokovu wa Isaka. Manini? Baba na mwana wanaulizana, baba sasa ulimsikia Mungu anakuambia tukachinje Pasaka, tukachinje sadaka ya kuteketezwa? Ndiyo mwanangu. Oh, sasa mbona tunaenda mkono mtupu? Yuko wapi huyo kondoo wa sadaka? Yale mazungumzo, Abrahamu akatamka neno lililopelekea imani kwa Isaka mwanaye. Bwana atafanya nini? Atajipatia. Na kwa kuwa mwana anamjua baba ni rafiki ya Mungu, alijua hakika huko tukienda, hata na mimi nautazamia huo muujiza, nimwone Mungu akileta kondoo. Ile imani ikamwokoa Isaka kwa kusikia kwamba Mungu atajipatia. Lakini roho ya Abrahamu for sure, maandiko yanasema hivi, alikuwa akimchinja, ameamini atampata tena baadaye katika ufufuo. Sasa hiyo ni imani lakini haikumuokoa hiyo, haikumuokoa Isaka hiyo. Iliyomwokoa Isaka ni Isaka alijua Bwana atajipatia. Kwa hiyo anawekwa kwenye madhabahu, bado roho ya Isaka inasema leo Mungu atajipatia sadaka kwa ajili yangu. Amen. Na Mungu akaiona imani ya Isaka akamtoa kwenye madhabahu, akatafuta kondoo haraka, akamwambia Abrahamu, usimchinje mwanao, tazama kondoo huyo hapo. Akamchukua mwanaye akamtoa, akamweka kondoo. Amen. Amen. Haleluya. Na yule kondoo ni elimu mojawapo iliyokuwa ngumu kwa Wayahudi. Kumpata huyo kondoo utampatia wapi? Maana Isaka baba yetu angelikufa tusingekuwa na taifa Israeli. Sasa taifa limezaliwa kutokana na imani ya yule mtoto. Sasa yuko wapi huyo kondoo aliyekufa? Maana kule porini, nyikani hakunaga kondoo kwa asili. Kuna mbuzi, kuna wanyama wa aina zote wanaofanana na domestic animals. Lakini kondoo hakuna wa kufanana naye kule Ngorongoro wala Serengeti. Kwa hiyo wamemtafuta yule kondoo. Ndio maana Elia alitumwa arudi kwa roho ya Elia, Yohana Mbatizaji, amuonyeshe Yesu ndio kondoo achukuae dhambi za ulimwengu, yule ambaye baba yenu alimchinja, Abraham. Amen. Kwa hiyo maandiko yamemnena Yesu sana, na maandiko kwenye Agano la Kale ni mafumbo yalikuwa hayawezi kufumbuliwa mpaka nyakati za Agano la Kale zitakapofika kikomo. Amen. Na hata Yesu alipokuja alizaliwa chini ya Agano la Kale, hakuzaliwa kwenye Agano Jipya. Kuanzia kitabu cha Mathayo 1 mpaka sura ya 28 ndio Agano Jipya linaanza. 28 chapter 28 ndio Agano la Kale linaanza limeondoka, Agano Jipya linaanza. Kwenye Matendo ya Mitume Agano Jipya linaanza sura ya 3. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa kidogo. Yesu hakuzaliwa kwenye Agano Jipya, amezaliwa kwenye Agano la Kale. Akakulia katika sheria ya Torati. Akaingia kwenye sinagogi na kwenye hekalu. Kwenye kipindi cha sheria bado inatakiwa itimizwe. Sheria lazima itimizwe. Amen. Haleluya. Wangapi wananielewa hiyo lugha? Kama hujaelewa, Biblia itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ukishafika Agano la Kale Linaondoka, Agano Jipya linaingia. Linaanza the moment Holy Spirit anaanza kushuka juu ya watu waliomwamini Yesu. Amen. Maana Yesu angelikuwa Agano Jipya asingesulubiwa. Maana Agano Jipya liko kwenye rehema na msamaha na neema. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa kwenye sheria, Biblia inasema na utimilifu wa wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwanaye, alizaliwa na mwanamke, azaliwa chini ya sheria ili awakomboe walio chini ya sheria. Kwa hiyo alizaliwa kwenye sheria, aende na hiyo sheria ya dhambi na mauti msalabani, alipe deni la kila kosa la mwanadamu ambalo alishindwa kutii sheria. Amen. Na kufufuka kwake amalize kila aina ya deni, kisha aondoke amlete Holy Spirit atakayekuja sasa ndani ya kanisa lililokwisha zaliwa. Amen. Sasa tusipokuwa watu wa Agano Jipya, naomba nisikilize tena lugha nyingine. Tusipokuwa watu wa Agano Jipya kwa ufahamu wa lugha ya Agano la Kale ni nini na Agano Jipya, hata mambo ya kurudi kwa Yesu hatutayaelewa. Kwa nini nasema hivi? Haleluya. Nitakupa sababu. Bwana asifiwe. Namba moja, kumbuka wakati Musa alipotoka na wana wa Israeli katika nchi ya Misri, wakafika katika mlima wa Sinai. Amen. Musa akakaa kule siku 40. Israeli wakamgoja wakachoka. Wakaamua kujitengenezea sanamu ya ng'ombe ya dhahabu waisujudie na kuimbia na kuichezea. Aliposhuka kwenye mlima Musa akiwa na mawe yenye amri na sheria za Mungu, amri 10, alisikia hasira, aliyatupa yale mawe chini, yakavunjika vunjika. Kisha Musa akawaua watu elfu ngapi? 3,000. Aliwachinja watu. Aliwaambia Walawi, watu hawa waliokuwa wamekataa na kukaidi na kumwacha Mungu wasiishi. Wakaingia kwenye kila hema za watu waliosababisha Israeli kuamini sanamu, wakawawa 3,000 siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo hiyo baada ya kumaliza mauaji yale, Mungu akamwambia Musa, wewe Musa umevunja mawe yangu mimi niliyoyaandika. Tunaelewana eh? Rudi tena juu ya mlima. Rudi tena, panda hata juu uje. Musa akapanda juu, akakaa tena siku 40 mara ya pili. Musa akaambiwa na Mungu, sasa wewe ndio utakayeandika, mimi sintaandika. Musa akaandika kwenye mawe. Akaambiwa na Mungu, andika haya maneno. Alipomaliza zile siku 40, Musa ameshuka tena chini ya mlima. Amen. Israeli wakati huu hawajafanya kosa. Wakati huu walijifunza, wakaamua kumsubiri Musa. Lakini sasa Musa amekuja na uso wake unawaka kama jua. Akachukua nguo, kwa sababu watu wanashindwa kumkaribia Musa, akafunika ile nuru iliyokuwa inatoka kwenye paji la uso wake. Alipofunika ile nuru, maandiko yakasema Musa akamfunika Kristo kwenye fahamu za watu, wasimuone Yesu kwenye Torati. Amen. Na kila wasomapo Torati hawatamuona Masia. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa kila mtu anayerudi kwenye sheria ya Musa kutaka kuitafakari na kuifanya, hawatamuona Yesu. Unaona ilivyo ngumu? So mimi nimesema hii maandiko imeandika katika Wakorinto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tendo hilo, kila watu wanaoishi kwa sheria ya Musa always hawawezi muona Masia, hawawezi wakapata ufumbuzi wa kuyajua mambo ya siri yaliyoandikwa kumhusu Kristo. Inakuwa ni ngumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mna amani mpaka hapo? Najaribu kulegeza legeza lugha, maana huko ndani tunapoenda kwenye mambo ya kurudi kwa Yesu lazima tu na ufahamu wa kwenda kuyaingia hayo mambo. Amen. Na tuweze kuyapokea na tuyaelewe. Tusiwe gizani tena. Yesu mwenyewe alisema kuja kwake mwana wa Adamu atakuja kama mwivi ajavyo usiku. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Ni kweli. Ndivyo anavyosema. Sasa tusipojua haya maandiko, siku ile itatupata kama mwivi.
Maandiko yanasema atatupata kama mwivi tusipoelewa. Lakini yeye mwenyewe tu anasema kesheni basi, kesheni basi, kesheni basi, ili sije kawakuta kama mwivi. Akisema kesheni, maana yake anakupa mwanga mdogo, kamwanga kadogo, kukufungua akili na ufahamu uweze kutokezea mahali ambapo hata kukuta kama mwivi. Haleluya. Sema amen, amen. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Daniel. Daniel ni mtu ambaye alipewa neema ya kujua siri zilizoko nyingi. Aliweza kuyajua hata mambo yaliyokuwa kitandani mwa mtu amelala. Anaamka anaweza kumwambia mpaka na ndoto na nini umeweza kuotea na tafsiri za ndoto na maono ya watu waliokuwa zamani. Daniel alikuwa anaambiwa na Mungu waziwazi. Lakini ikafika kwenye habari hizi ambazo leo sisi tunaishi, Daniel aliambiwa huruhusiwi kujua. Amen. Fungua pamoja na mimi Daniel sura ya 12. Bwana asifiwe. Twende sambamba mstari kuanzia wa kwanza. Daniel 12 mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Daniel, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Daniel nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingo mwa mto upande huu, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Na tangu wakati huo ule ambapo sadaka kuteketezwa ya daima itakapoondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1000 na miaka 200, siku 1290. Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hii sura nzima kwa makusudi maalum kabisa. Namba moja, naomba usikilize lugha hii. Amen. Lugha inayotumika hapa ni majira tunayokaribia kwenda kuyaona. Yanayonenwa hapa ni majira tunayokaribia kwenda kuyaona, ambayo Daniel alitamani kuyajua haya majira yatakuwa lini. Amen. Lakini akaambiwa, enenda zako Daniel, Kabla hajaambiwa enenda, aliposikia maneno yatakayotokea watu watakaopokuwa wamefufuliwa, walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, na wengi watang'aa kama nyota na kama jua, ilimfurahisha Daniel. Lakini wakati anaambiwa hayo Daniel akaambiwa na yule mtu, yafunge haya maneno na amri ikatokea, mambo haya yasiruhusiwe kuonekana tena kwenye uelewa wa kila mtu asomaye, kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yafungwe. Kwa hiyo kitabu cha Mambo ya Nyakati za Siku za Mwisho, habari zake na siri zake zilifungwa. Haleluya. Kwa kuwa zilifungwa, baadaye Daniel anakuja kwenye mstari wa 7. Mstari wa 4 maneno yanafungwa. Mstari wa 7 na wa 8 Daniel anatamani kujua. Amen. Anajisahau hapa nyuma kwenye mstari wa 4 aliamriwa haya maneno, funga na kutia muhuri. Haleluya. Sema amen, amen. Mstari wa 7 anauliza swali, haya mambo yatakuwa lini? Mstari wa 8 anaambiwa, enenda zako Daniel, maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Umesikia hiyo lugha? Imesema hivi, mambo haya yamefungwa, maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Maana yake hayataruhusiwa kufunguliwa, maana yake kusikia ukaelewa hautaruhusiwa. Kwa hiyo yamefungwa, akili yako itataka kujua lakini hautaruhusiwa. Akamalizia yule mtu kumwambia Daniel, hata wakati wa mwisho. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo neno, hata wakati wa mwisho. Sema amen, amen. Lile neno hata wakati wa mwisho linaturuhusu sasa hilo neno, majira ya siku za mwisho yatakapoingia, haya mambo yafunguliwe. Kwa hiyo kama Daniel tayari ameshafunga yale maneno kwenye siri zile zilizokuwa zimetolewa za siku za mwisho, ufufuo utakuwa ni nani atafufuka, walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sema amen, amen. Hao ndugu zako walioko humo ndani ya hicho kitabu watakaoonekana ndio watakaookolewa, wengine no. Waliolala kwenye mavumbi, waliookolewa, walio kwenye ile kitabu cha uzima watakwenda kufufuliwa wao. Ndio Daniel ameyaona hayo. Amen. Lakini sasa je, katika kile kipindi Yesu anakuja, bado ni kipindi cha wakati wa mwisho? Ndio, hakijatimia bado. Amen. Yesu anakuja, bado kipindi cha wakati wa mwisho hakijatimia. Sasa kipindi cha wakati wa mwisho kilienda kutimia kwa mujibu wa maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3, wakati Roho Mtakatifu ameshuka juu ya wale waliokuwa wamemwamini Yesu, na watu wakaanza kunena kwa lugha, wakipaza sauti, wakiongea kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia. Watu wengi wa mjini Yerusalemu walikuja kwenye sikukuu ya Pentekoste. Ile sikukuu ya Pentekoste kwa Kiyahudi ni sikukuu ya siku 50. Neno Pentekoste ni siku 50. Amen. Kwa hiyo walikuja kwenye sikukuu ya siku ya 50. Siku ya 50 ni kutoka bahari ya Shamu mpaka mlima wa Sinai siku 10. Kutoka kwenye mlima wa Sinai Musa ameenda mlimani mpaka ameshuka na kuja na zile amri ni siku 50. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya ukumbusho, Mungu alishusha amri na sheria zake. Amen. Tunaelewana hiyo lugha? Sema amen, amen. Kwa hiyo uli usipate shida, sikukuu ya Pentekoste ni nini? Ni siku 50, Shavuot kwa Kiyahudi. Ni siku ya kutoka katika nchi ya Misri wakavuka bahari. Baada ya kuvuka bahari tu, Israeli wakawa sio mali ya Wamisri tena, wakawa ni mali ya Mungu. Sasa Mungu akawaita, ninyi ni uzao wangu kwa mataifa yote, uzao wangu wa kwanza, uzao wa kwanza wa Mungu wa kila taifa chini ya jua. Amen. Kwa hiyo kila mataifa sasa hivi mzaliwa wa kwanza wa mataifa yote ni Israeli peke yake. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Na kuanzia hapo sasa walipovuka bahari ni mali ya Mungu sasa. Hawaongozwi na fimbo ya sheria ya Farao. Wakaenda 10 days mpaka mlima wa Sinai. Wakiwa Sinai, Mungu akamwambia panda juu ya mlima Musa.
Akakaa na kuchelewa siku 40 kule, hakula wala kunywa. Mungu akiongea naye, akimwonyesha mambo yalivyokuwa kabla ya ulimwengu hujaumbwa mpaka ulimwengu unaumbwa. Mungu alitumia neno lake. Hapo mwanzo palikuwapo na Mungu akasema na iwe, ikawa. Aliyajua hayo yote akiwa mlimani. Haleluya. Sema amen, amen. Akayajua mambo mengi mpaka Abrahamu alikuwa na mke Sara huko kwa mlimani. Yote aliambiwa kwa siku 40. Lakini akaandikiwa amri 10 tu zitakazowaongoza Israeli wafike katika nchi ya ahadi. Amen. Sasa alipofika chini ndio kwenda kuvunja yale mawe na kuvunja watu 3,000 wakafa siku hiyo. Naeleweka mpaka hapo? Sasa hilo likatakiwa lije litimizwe kwenye Agano Jipya. Hilo tendo la Shavuot siku 50. Yesu anakuja, anakufa kama Pasaka, anafufuka siku ya tatu. Siku Israeli wameshatoka ng'ambo ya bahari. Yesu akawa mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa. Israeli akawa mzaliwa wa kwanza wa Mungu wa mataifa yote. Yesu akatokea ili atimize sheria ya sherehe ya kuwa yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Kwenye tumbo la kila mwanamke hapa aliyopo hauna mzaliwa wa kwanza mwingine yoyote isipokuwa Yesu peke yake. Ukimtanguliza mwanao uliyemzaa kwamba ndio kifungua tumbo, mwanao atapita kwenye shida ambazo wewe hukutaka hata apitie. Na ndio maana tunatokea leo tunahangaika na sadaka za mzaliwa wa kwanza kwa sababu umeshindwa kumwona Yesu ndio mzaliwa wa kwanza. Mnanielewa hii lugha? Sema amen, amen. Mimi najua Wakristo wengi hamuelewi, na ndio maana mtahangaishwa na wazaliwa wenu wa kwanza. Na mtaenda kuomba, mtaomba kila mikutano upeleke na sadaka kumkomboa mzaliwa wako, lakini habadiliki. Mpaka utakapopata ufahamu Yesu ndio mzaliwa wa kwanza. Halo. Wangapi wamenielewa hii lugha? Nyie wamama mpo hapa? Mnajua nyie ndio mnaobeba mimba, sisi wanaume hatubebi. Amen. Haleluya. Na huyo mtoto anayetungwa tumboni akazaliwa wa kwanza, alitungwa kwenye tumbo la Mariamu ambaye ni mwanamke, ili akomboe tumbo la mwanamke aliyoko hapa. Kila mwanamke aliyoko hapa, watoto wake wasitoke kwenye tumbo la mama zao wakiwa wamebeba makusanyiko mabaya ya laana zote za dunia hii. Tunaelewana? Ikabidi Yesu ndio atoke tumboni amebeba hizo laana zote za watoto wenu. Wangapi wananielewa hii lugha? Labda hujawahi kusoma ukaelewa, lakini ameandikwa kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya akatimia. Sasa ukikosa kujua yalivyoandikwa kule, utabaki hapo utasema namuomba Mungu amkomboe mzaliwa wangu wa kwanza, amesoma lakini hapati kazi, ameoa lakini ndoa yake sio nzuri, ameoa lakini hapati mtoto. Haya ni mambo ambayo utakuwa unabadilika, unakimbiana nayo kwenye maombi. Lakini the moment unaelewa tu mzaliwa wako anatoka kwenye asili ya kuwa yeye ndio mzaliwa wa kwanza, Yesu anakuwa ameingia kwenye tumbo la mwanamke aliyoko hapa, anafanyika mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo anatimiza andiko la mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa. Amen. Sema amen. Hebu sema Mungu amenibariki. Uzao wa tumbo langu. Wanaume nyamazeni maana hatuna matumbo. Wamama sema Mungu amenibariki. Uzao wa tumbo langu hana laana, maana Yesu aliingia ndani ya tumbo langu akanikomboa na uzao wangu. Amen. Kwa Yesu akawa mzaliwa wa kwanza walio hai siku alipofufuka kutoka kwa wafu. Amen. Siku hiyo anatoka katika kaburi. Anatoka kaburi, akatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Akiwa anawatokea mara kwa mara. Na siku 10 kabla ya Pentekoste akawa amepaa. Siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya kufufuka kwake, ndio sherehe ya Wayahudi wanasherekea Torati ilishuka ikaua watu 3,000. Ndio siku hiyo Roho Mtakatifu anashuka sasa. Sio Musa anashuka na amri, Roho anashuka sasa, sio tena kuandika kwenye mawe, aandike ndani ya mioyo yetu neno la Mungu. Na badala ya kuwa siku hiyo Petro akahubiri watu 3,000 wakaokoka. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Watu 3,000 wakampa Yesu maisha. Kule Agano la Kale watu 3,000 walikufa. Paulo akasema andiko lilipokuja liliua, Roho alipokuja aliuisha. Amen.
Amen. Sasa mimi na wewe, siku ya Pentekoste, Petro alipoihubiri ile siku akiwaambia tubuni basi wote mkaamini, ili zije siku za kuburudishwa, nanyi mtapokea kipawa hichi. Maana alinena nabii Yoeli akisema, tazama siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, siku za mwisho nitawamwagia roho wangu wote wenye mwili. Akatoa tamko la kwanza kwenye Agano Jipya kwamba sasa tumeingia kwenye siku za mwisho. Kwa siku ile Holy Spirit anashuka, ndio the day ya kwanza ya siku za mwisho inaanza. Amen. Na siku hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka ndio tarehe ya kwanza tulioanza, mpaka leo tuko kwenye siku za mwisho. Sasa anapoambiwa Daniel kule, enenda zako Daniel, maneno haya yamefungwa na kutia muhuri hata siku za mwisho. Ni kumaanisha siku Roho anashuka ndio siku Roho Mtakatifu ataanza na waliomwamini Yesu kuwafunulia mambo yaliyoandikwa. Na Yesu mwenyewe anasema wazi, atakapokuja huyo Roho atawafunulia yote niliyowaambia na kuwakumbusha yote. Amen. Hata chukua la kwake yeye, bali yale aliyoyasikia hayo ndiyo atakayowapasha habari. Kwa Roho Mtakatifu anarudi kwenye maandiko mle mle ndani yaliyofungwa, anaondoa ile mihuri na anafungua zile siri ambazo tunatakiwa kuzijua sahihi. Na ndio sababu hiyo Roho Mtakatifu alikuja, anasema Yesu, ni aheri mimi niende, nisipoenda yule Roho hatakuja, lakini akija ni kwa faida yenu nyie. It's for your profit. Wewe utafaidika atakapokuja Roho. Amen. Na anasema Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza, naomba ufungue pale kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili. Tasoma mstari vingi kidogo, nivumilie. Anasema kuanzia mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Walakini hiko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambalo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema amen, amen. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Tunaenda sawa sawa kanisa? Roho huchunguza yote hata mafumbo. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kufanya nini? Kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bali basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Sema amen. Wala yeye hatambuliwi na mtu, maana ni nani afahamuye nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Roho peke yake, Roho Mtakatifu peke yake ndio mwenye uwezo wa kufungua siri. Haleluya. Na hizo siri hazifungui kwenye ndoto au maono, lazima arudi kwenye neno. Tunaelewana kanisa? Huwezi kuota, Bwana asifiwe, nimeota ndoto, Yesu anakuja leo. Sahau. Lazima tuone kwenye maandiko. Sema amen, amen. Wote wanaotembea kwenye ndoto na maono wakirudi kwa Yesu wanachemsha, wanakosea kila leo. Vitu vyote lazima viwe vimeambatana na vile vilivyoandikwa.
Amen. Maana Daniel anaambiwa hivi, kifunge kitabu na kukitia muhuri. Kwa hiyo lazima turudi kwenye kitabu. Haleluya. Alafu Daniel anaambiwa huko mbele, anaambiwa enenda zako, maana mambo haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata siku za mwisho.